Nchini Nigeria, maandamano yalianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 kama ilivyopangwa, ambapo kabla ya maandamano hayo kuanza rasmi kwenye nchi ya Nigeria, serikali ya nchi ya Nigeria ilijaribu kuwatuliza wananchi wake kwa kutumia mbinu zote, ikiwepo kutumia jeshi kuwatishia wananchi wasifanye maandamano, lakini juhudi zote hizo za serikali ya Nigeria hazikufanikiwa. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 8, wananchi waliingia kwenye mitaa ya nchi nzima ya Nigeria na kufanya maandamano kama walivyopanga, ambapo serikali ya nchi ya Nigeria ilishtushwa kwa kuona jinsi gani wananchi wa Nigeria walivyoamua kuleta mabadiliko kwenye serikali hiyo ya nchi ya Nigeria kwa kushinikiza kwamba wanataka uongozi mbaya wa madaraka kwenye serikali uweze kubadilika. Na maandamano hayo kwenye nchi ya Nigeria yataendelea hadi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 ambapo itatangazwa tarehe nyingine rasmi ya maandamano. Nchini Kenya, wanamapinduzi wa Gen Z walitangaza rasmi kuwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya maandamano kwenye nchi nzima ya Kenya kwa ajili ya kumtaka Rais Ruto kujiuzulu.